Salamu alaikum. Napigia Mungu asante sana kwa siku ya leo, kwa mi kufika hata nikawaona hivi machozi nanilenga kumacho. Sawa. Sasa ya kwanza napenda kwa jina ya rais wetu wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo niwasalimu bote, niwaoneshe kwanza benye banakuya na mi pamoja, kisha tutasema maoni kidogo juu ya banduku betu ba Tanzania. Na mi kubaomba pia kama nitaongea na Swahili, Kiswahili hata japo haitakuwa bora, nitaongea na Kiswahili ya Kongo. Naitumiwa ndio na rais wetu pia na mama Judith Suminwa, premier ministre wetu, anasema hivi: kuna shida sana ya bakongomani kumaichi mbalimbali, juu tunapata shida siku mingi ya mavita inye waadui wanakuya kutuvamia na hali hatutaki vita, tuko batu ya amani na usalama. Sasa wende Tanzania ukapigie asante sana kwa wanduku wetu wa Tanzania, kuanza pia na rais Mama Dr. Sumie. Tumupigie kwanza vikelekele. Ule ni mama kabisa, mnasikia mama ni mama. Juu ya kupana hii kipindi kubwa ya nchi, bakongomani bastare karibu miaka 20 haikoziaka. Ni shida kubwa sana, inaonesha mapenzi ya undugu kati ya Afrika. Sasa mbele ya mi kuendelea, napenda muone kama muko na faida. Tunawapenda sana shikukuu ya mipek likuya na kutanika na mkuta iko hapa ni warozi mudogo tunaita consul wa Kongo iko hapa, anusalimi kwanza, kisha mimi nitaita wengine. Je voudrais demander à la délégation de la République démocratique du Congo, la délégation de la République démocratique du Congo, je vais te présenter en français. Soki mpe bolingi tolobi lingala. Kana benu mezola beto tuba na Kikongo. Tubambila mu Tshiluba anyi? Tunaongea Swahili sawa. Angalia hawa bote ni banduku yenu banakuya kubaona na kuwapa pole, kuonesha kama tunawapenda sana, hatutapasha kumsahabu siku hata moya. Mubapepee kwanza, hatuna dakika ya kuwapa wote. Sawa sawa, haya, vous pouvez rentrer, les frères vous ont vu.
Ule papa si mina moyua. Ule papa mina moyua ule. Wakazi yao tu wenyewe.
Tunakuja pia na bapasha habari ba Kongo biko hapa. Wowote mwenye iko na swala kidogo anapasha kubapa swala juu tupeleke kwa rais. Tunasikilizana? Ya muhimu tunapana asanti kwa Jamhuri ya Tanzania. Ya pili tunakia kubapa pole. Ya tatu kwa jina ya serikali ya Kongo tunapenda tunaelezee kama mushitoshe kitumaini ya kurudia nyumbani kwetu.
Binti ya batu benye balikuya mbele baisha fanya siku mingi hapa na benye banakuya nyuma, mujue kama mbele kulikuwa mainchi ingine ya kigeni kunutoa hapa kunupeleka mfano Marekani, kunupeleka Bulaya au penginepo, mujue kama hapa sasa ile haiendeke tena. Leo sisi wote Nyarugusu jambo. Leo sisi wote shauti ni moya, kurudi nyumbani kwetu. Sasa hatutakamata batu na kinguvu, tunasikilizana. Tangu leo mujue kana wa partner wetu wa HCR watakuya kukamata kuuliza kila mtu na swala yake. Hii tunasema na Kifransa retour volontaire. Kila mtu anaandikisha jina yake, ulitokea wapi na utarudi kule. Lakini mjue kana mbele ya kurudi kwenye ulitokea kabisa, ikawa Bukavu, Goma, Uvira, Luvungi, Kamanyola, Baraka, Fizi, mpaka kule ukuwe na amani na usalama. Raisi, tusikilizane. Raisi na serikali tuko na pambana na waadui kwa kusema usalama uingie kule, lakini Nyarugusu jambo, lakini mujue kama Republiki ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Kongo, tuko na majumbe mingi, tuko na mafashi mingi. Tunapasha kutengeneza programu ya kubapeleka kumafashi mbalimbali ndani ya Kongo. Munapenda leo leo ni leo leo turudie leo. Basi leo leo turudie leo mpaka kila mtu aandikise jina yake kwa kusema mie niko narudia.
Kinshasa, paka Kinshasa. Sie tutaenda hako. Sie tutaenda hako Kinshasa.
Tunasikilizana?
Mi paka Kinshasa.
Maana yake iko procedure inye biko nafanya, haiko ya kukamata batu kubarudisha. Na mtu kama alikupokea siku mingi mbele ya we kwenda, sina pasha umulage.
Aenda lewe, muache.
Kumulaga maana yake unaandikisha jina na yeye anajua kana huyu jirani wangu, huyu mgeni wangu alikuyaka hapa, haiko tena, aisha rudia nyumbani kwake.
Unatoka.
Sio vile? Sasa napenda ninuelezee hivi. Kufika kwangu hapa sitapasha nako kia mkono bule, napasha kutoa msaada kwa jina ya serikali.
Yo, mupigie maboko.
Tulitoa msaada kidogo inye iko itabasaidia siku chache, na ile pia wakati bengine biko narudia nyumbani.
Wali ile.
Kwa nini serikali ya nchi yenu inapenda murudie? Maana yake utajiri ya nchi haiko mpaka vitu vya dunia, utajiri ni mwanadamu binafsi. Sasa huyu umate wote huyu tunawikosa kukongo, tuko na lazima juu mkuye tujenge nchi pamoja. Batoto biko hapa hata kushindia 50,000, bale watoto banapasha basome, baingie mu mashule, na hawa batu baakili muko hapa Makazi yenu kama vile desturi amutaifanya hapa kwenye muko kukambi, sio vile?
Ndio.
Kukambi iko na mashida mingi mingi ya kusema mbele ya kutoka, mbele ya kufanya hivyo unapasha uheshimie, sio vile?
Hapana.
Na ile kuheshimia mnaheshimu mambo yote yenyewe Tanzania anasema inanupa wakati ya kustarehe, hata japo iko siku chache. Na nuomba kabisa kwa jina ya serikali muendelee ile tabia nzuri muko nayo. Munaisha subiri siku mingi, kwenye tuko naenda inabakia chache. Tulisikia maswala mbalimbali ya mashule, ya mafashi munaikala, ya namna ya kula, ya mavazi, ya matunzo, yote tunasikia. Na hivi munasikia kana ni mara ya kwanza waziri afike, miko waziri wa state nafika hapa, na haiko mara ya mwisho. Hii siku tutakuwa na kuya haraka haraka sana, na kila muda tunakuya juu tumalize hii mambo yote. Na tena hapa njo mimi napiga shauti ya kusema mkatoka hapa nyi bote, yafaa tuache alama ya kitu moja fulani ya sa monument ya kuwaza kama balitupokeaka mzuri na tulikuwaka kule. Nyarugusu jambo. Napenda nifashirise neno moya fulani nilitaka kusahau. Munajua kama undugu wetu na Tanzania haikuanza leo. Ni bazee betu balianzaka ule undugu tangu zamani. Kwa halama benye banajua. Kuinchi ya Kongo tuko na majina ya mabarabara hata ya mingine tunapanga Dodoma, Kigoma. Ile majina tunaipanga, si mnajua hivyo? Ile majina tuliipanga, tuliikuta si wenye tulizalika. Maana yake iko majina kutokea mamingini majumbe ya Tanzania tunaipanga kule kwa kusema ilikuwa undugu ilianzaka na wazee betu Bakongomani na Watanzania. Kuko Wakongomani na Watanzania wenye waisha oana, banaolewa hapa, banazala, wengine tuko nabo kule Kongo, tuko mutu mmoja, japo tuko na mainchi mbili. Hata hapa hakuna mabarabara walipanga jina ya Lumumba. Kwa nini? Sio undugu. Undugu ni wa damu, tunasikilizana. Sasa niko na ile maoni kidogo nilipenda niongee na nie ya muhimu ya kusema tunapigania amani na usalama, na ya pili kurudia nyumbani kwetu. Munasikia waongozi wa Tanzania wanashifu tabia yenu. Mi napenda hata japo nikaenda nisishikie neno mubaya kutokea kwenu. Muendelee na ile tabia nzuri, na itanipa nguvu, itapana serikali nguvu, serikali ya Kongo kufuatilia mambo yenu juu ya kurudia nyumbani. Tunasikilizana? Salamu na amani na mapenzi kwenye muko. Mbele ya mi kutoka hapa, napenda swala ipane mbili, mama moya na kijana moya au baba moya akuye atume shauti ya swala kwa rais wa nchi.
Niulize ile hela watanipatia mie.
Sasa itakuwa na Kifaransa. Bandugu jambo, Celui qui va venir ici devant parler en français.
Ile hela watapatia nani? Okay. Mie haimwao.
Hakuna shida.
Hapana, Kifaransa ndio sawa.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Pole pole.
Nyarugusu oye!
Ule mama atauliza nini wewe?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye!
Mwanamke.
Congo DRC oye!
Aseme Mfransa.
Wageni rasmi, mimi kwa jina naitwa Rehema Nyasa.
Tunakuyua.
Mimi ni Mkongomani halisi. Nina vitu vichache ambavyo nataka niongee na waziri. Kwanza, sisi kambini Nyarugusu kama wakina mama tulikuwa tunafikiria kwenye serikali yetu hakuna wamama. Sasa leo tumemuona mama. Mama waziri wa mambo ya nchi DRC. Sisi akina mama wa kambini tuna masikitiko makubwa kuona vitendo vya ukatili vinavyoendelea na makundi